Kakangu wa Mirembe, sisi tunakuhakikishia kwamba Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameniambia kipaumbele mojawapo ya jambo ambalo lina kipaumbele sasa kwenye Wizara ya Afya ni masuala ya akili. Nilikuweko, nimetoka leo saa 10 toka Dodoma, Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuhudhuria hii siku muhimu, kwa sababu tulisema hili ni jambo mojawapo la kipaumbele kwenye vitu vyetu. Nafikiri ni namba 1 au namba 2, nafikiri namba 2, si ndio? Tatizo la afya ya akili ni tatizo la kila mtu. Maana yake ili tulilamalize ni lazima tushikamane wote kwa pamoja, na wakati unamnyoshea mwenzako kidole kwamba yeye ndiye ana tatizo la afya ya akili, usisahau kwamba vidole vingine vinne vinakuelekea wewe. Usipootesha mti, kutokuotesha miti nyumbani kwako nayo ni afya. Unaenda kwa mtu ambaye nyumbani kwake ameweka tiles, ameweka sijui vitu gani, lakini huoni hata mti huu. Sema nalo ni tatizo la afya ya akili. Tatizo la afya ya akili ni tatizo la kila mmoja wetu na kila mtu ni victim, si ndio?
Kauli mbiu ya mwaka huu ya Siku ya Afya ya Akili Duniani ni afya ya akili ni muhimu kwa binadamu wote. Na kama afya ya akili ni muhimu kwa binadamu wote, ni lazima ianze na sisi. Na ili afya ya akili ianze na sisi, ni lazima tuelewe dhana ya afya ya akili. Kama tulivyoona tangia tumeanza tarehe 10 Septemba, tumekuwa na kazi nyingi tumezifanya kwa lengo la kufikia jamii. Na baadhi ya kazi ambazo tumezifanya ni sawasawa na hii ambayo leo mmeiona kwa njia ya maburudisho. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mwaka huu na miaka inayofuata, sisi kama Taasisi ya Afya ya Akili Tanzania tunaelekeza nguvu zetu kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii. Na katika kufikia jamii ndio kusema kwamba tunahitaji jamii yetu ielewe afya ya akili, ili utambulisho wa jamii yetu uwe ni afya ya akili badala ya magonjwa ya akili. Na tukifanya hivyo, maana yake ni kwamba ile hali ya kuogopa kujitokeza, ile hali ya kuogopa kujadili kuhusu afya ya akili, ile hali ya kuogopa kushughulika na mambo yote yanayohusiana na afya ya akili, tutayaunga mkono kama jamii yote ya Tanzania, kwa sababu ule utambulisho unakuwa umehama kutoka kuzungumzia ugonjwa, tunazungumzia afya yenyewe. Afya ya akili inaanza na mimi. Afya ya akili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika takwimu ambazo zimeangaliwa kutoka 2020 mpaka 22 kwa mkoa wa Dodoma inaonekana magonjwa ya akili yanapungua. Mwaka 2020 magonjwa ya akili yalikuwa kwa kiwango cha asilimia 35, lakini imepungua mpaka kufikia asilimia 31.5 mwaka jana 2022. Hii kupungua kwa magonjwa hayo inatokana na afua mbalimbali ambazo zinaendelea kutekelezwa, ikiwa ni kuongezeka kwa watumishi wa afya, kuongezeka kwa vituo vya afya, lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na tatizo la ugonjwa wa akili, ambapo watu wanazidi kupata uelewa na kufika kupata huduma na kujikinga ili wasiendelee kupata madhara ya ugonjwa wa akili. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia mkoa wa Dodoma tuna bahati ya kuwa na hospitali ya taifa inayoshughulika na afya ya akili ambayo ni hospitali ya Mirembe, na kwenye hospitali hiyo kuna wataalamu mbalimbali wanaohusika na afya ya akili ikiwa ni pamoja na madaktari bingwa. Hiyo inatupatia fursa ya kuendelea kuboresha afya ya akili katika mkoa wetu wa Dodoma.